Na una miaka mingapi Best Music? Ulitoka ulisema tokea 2017.
Yeah.
Kwa hesabu za haraka haraka hapo hivyo na miaka mingapi Best Music? 2017 tuingia hadi 25. Hesabu za haraka hapo hivyo, miaka mingapi?
Ni muda.
Muda aje sasa ndio piga hesabu sasa. Hesabu hizo kijana. 17 25. Piga sasa hesabu moja kwa moja. Miaka mingapi hapo Best Music?
Best Music tukija kuangalia kwanza kipindi kile mpaka sasa hivi 2007.
17 25. Kuna miaka mingapi hapo?
Sawa. Oh.
Jamani, Abedi TV cha nyumbani. Tuko na Star OG hapa hivi.
Unajua nini? Sawa.
17 25. Hawa ndo wale ambao vile walikuwa vile wanakaa backbench darasani.
Sisi yaani kama mimi sikusoma.
Ikifika ni muda wa nani? Muda wa hesabu, majamaa wanakacha. Tumewanasa. Hao ndio vile walikuwa wanakimbia wale vile walimu wa nani wa hesabu.
Yeah. Sisi ndo wale ambao tukusoma.
Mwalimu hapa ni wapi? Ndo hawa sasa. 17 25 hesabu hizi.
Sisi ndo wale ambao tukusoma sana.
Ndio nyie hawa.
Yeah, sisi ambao
Ila kuandika mziki mnaweza.
kitu kama hicho mwanangu, mbona kitu kidogo sana.
Na kupiga vile mahesabu ya boss, bani boss, yes, sijui tunatakiwa hivyo tuingie, yani hapo hivyo ni 50,000 hivyo. Mavazi unajua, yani hesabu zote za hela fresh kabisa, lakini miaka
Yeah. Yaani tuna studio na tuna production ya shoot, cause kila kitu kipo pale cha bure yani.
cha bure. Aha, kwa hiyo nyie hapo tuseme kuto kuingia location sasa hivi ni uzembe wenu au labda mnazidi tu ni kujaza maoji?
Amna kutokuingia location ni kwamba gharama bado zinapangwa.
Gharama bado zinapangwa.
Yeah.
Sasa kama studio ni ya kwenu kweli na wengine vile wanalipa kwa miaka 3, gharama gani hiyo ambayo mnayo tena hapo hivyo ni kusubiri aliyakuwa huku nyuma huku studio yenyewe vile inawaingizia nyie pesa?
Kama nilivyokuambia management ndio inasumbua.
Umeniambia nini? Management kiaje?
Sawa.
Mna studio kijana, wengine wanaimba wanatoa hela na hiyo kazi ni ya kwenu nyie, inakuwaje mpaka mseme gharama bado kwa miaka 3 kweli kabisa hela kila siku zinaingia kwenye akaunti yenu, maana studio ni ya kwenu vijana, kwa nini hamjaingia?
Ndio. Yeah.
Baadaye mnasema gharama gani hali ya kuwa huku studio yenu inawaingizia hela kijana? Hebu kwanza eleweka hapo, au labda hela sio za kwenu, kazi yenu vile tu ni kuimba tu basi, au vipi? Tuwekane wazi hapo.
Nadhani nimekuelezea mapema sana sawa.
Haujanielezea kuhusu ile swala
Nimekwambia kwamba sawa, tatizo ni management.
imefanyaje?
Sawa. Management
Wanabana hela zenu nyie kivipi?
inabania sana pesa. Yeah.
Sasa hela zenu wazibane tena kiaje? Inakaaje kiongozi?
Hapo ndo sisi nikaelewa. Unajua, so mnaweza mkapewa kama jinsi tulivyopewa sisi studio pale, sawa. Tuliacha kwenye mikono ya nani?
Ya mtu mwingine.
Ya mtu mwingine, sawa. Kwa sisi tunatakiwa tumtegemee yule mtu mwingine tuliyobakizwa pale.
In short, sasa mumezulumiwa au
Yeah. Hamna.
hamna
Hajadhulumiwa kwa sababu kila kitu kipo kwenye mchakato.
mchakato wa miaka 3 no video, na huku hivi na mnadai gharama gharama, na kila siku hela zipo akaunti pale vile ya studio ipo inaingiza hela ya kwenu, baadaye unakuja unasema gharama management.
Yeah.
Kijana funguka, maybe mmeshapigwa cha uso.
Hamna bado.
Aya, mwenye B2 ameshaelewa wapi kwenye jamaa ameficha kitu. Kuna kitu ambacho kipo ndani ya moyo wake hataki tu ni kukitoa. Mwenye D2 hivyo ameshaelewa.
Abedi TV.
Bani, tunakaribisha kuda wote na wafuatiliaji wa channel yetu ya Abedi TV cha nyumbani. Graphic Raul KTG More hapo. Usitoa wako unataka kunikosha niite editor wa channel hii. Bani, kama bado hujawa miongoni, make sure subscribe channel hii na kubonyeza alama kengele ili kujipatia updates. Ni vyema kujisomea mkeka bado asubuhi, bado mbichi sana. Kwa maeneo ya N ya kwanza hapa, N hapa tunakuja kumtembelea jamaa hapa. Mimi namfahamu kwa jina la Star OG, Star kama OG, OG kama Star, yeye kama yeye.
Yeah.
Tutapigania story nyingi sana kwa sababu ndio mara yake ya kwanza kuonekana kwenye channel yetu ya Abedi TV cha nyumbani. Ya, kaa nasi kabisa, yani mwanzo mpaka mwisho. Hichi kibarua tuko nacho hapa hivi. Kama nilivyowaambia ni graphic usitoko mpendo hapa na hii ni Abedi TV cha nyumbani. Tunakaribisha nyote. Na uendelee kufuatilia mzigo huu, share kwa watu wengine, watumie linki. Yep, ili kwamba waendelee kuenjoy. Najua umeshafurahia sana na channel yako. Abedi TV sasa hivi tuko naye hapa, inakuwaje kiongozi?
Fresh.
Ah, poa.
Kama kaa.
Mzima za siku.
Sawa, sawa.
Harakati.
Kama kaa basi.
Star OG, OG kama Star. Mimi nafahamu kwa jina kama la Star OG. Star OG unaona kama vile ni Kiingereza, labda hapo ungetupatia tafsiri yake ya Kiswahili kama wengine wajue, maana sio wote ambao vile wanajua Kiingereza. Kwanza mimi mwenyewe hapa nimeshapotea, najua tu Star OG. Tafsiri yake ni aje kwanza hapo?
Maana yani tafsiri ya Star OG kwamba ni nyota bora.
Nyota bora.
Yeah.
Kwa hiyo wewe hivyo ni nyota bora.
Kama
Star OG kama Star OG anasema yeye ni nyota bora, lakini labda tungerudi tukuulize jina halisi, yani labda hivyo watu wangelijua tofauti na Star OG. Tunakuita nani?
jina halisi naitwa Etienne and Frank.
Etienne Frank.
Yeah.
Franke.
Yeah.
Kwa wale wote wa Kongo, Franke. Frank tunakuja huko kwetu kwa Tanzania, lakini Kongo namuitaga Franke. Tuko naye hapa Etienne Frank kama Etienne Frank. Ni Star OG kama sasa amesema yeye ni nyota ya msanii. Tutajua ni nyota. Ni nyota ambayo inang'aa, nyota inafifia. Maana kuna aina nyingi za nyota, kuna nyota ambayo inayong'aa, nyota ambayo inayofifia. Sasa tutamjua kama ni Etienne Frank anajiita hapa Star OG. Sasa Star OG, labda tungeanzia directly kwenye masuala vile ya muziki. Tunajua wewe ni msanii.
Yeah.
Yes, umeshafanya kazi nyingi, tumeshaziona sana, kwa sababu tumeshaziona tokea Kigoma, umepiga kazi hapa nyumbani, umepiga kazi nyingi na mpaka sasa hivi bado unaendelea kujituma, lakini kuna kama vile nikao kimya fulani hivi na tukuona kwenye kundi ya Best Music ikiwa chini ya uangalizi wa mzee baba CEO nani tena yule, ndo nani yule jamaa, ndo nani tena, Clever Boy, ambaye alikuwa kama ndo CEO wa kundi ile. Mpaka sasa hivi mpo kimya sana, mpo kimya sana. Watu kama vile wa nani tena kundi yenu ndo aje Best Music, mpo kimya sana.
Best music.
Tunakuwa upo kwenye kundi moja na Dana, tumeshazungumza naye, ameshaeleza kidogo kuhusiana na ukimya wenu kama unatokana na nini, na mpaka sasa hivi tuko na wewe hapa hivi. Frank kama Frank, ulianza lini safari yako ya muziki? Yani muziki kusema na mimi hivi naanza kwa hivi naanza kuingia studio, ulianza lini safari yako ya muziki?
Safari ya muziki imeanza kitambo sana.
Kitambo.
Yeah, zamani yani.
Mwaka gani labda hivyo na tungelijua Frank alianza mwaka fulani. Alianza kazi zake.
Kazi yangu nimeanza 2017.
2017 ndio ulianza kazi yako ya muziki.
Yeah. Ndio.
Kwa safari yako ya muziki mpaka sasa hivi una ngoma ngapi za kwako wewe mwenyewe? Niseme Frank kama Frank, mtu ambaye vile anayejiamini. Una ngoma ngapi kwa channel yako?
Yaani kwa upande wangu mwenyewe kabisa Star OG na ngoma nyingi sana, na YouTube bado zimeenda ni kama mbili tu kutokana na uzito wa management.
Management.
Yeah.
Management inakwama. Na tukiangalia kweli kabisa hapa nyumbani kwetu, yani kundi nyingi zimekwama. Kila mtu kimuuliza, management yangu hivi shida uwaga vile inatokana na nini? Ili kwamba mwisho wa siku nakuja sikia management shida nini vijana, au labda nyinyi ndio ambao vile mnao zingua management zenu.
Hamna, unajua kitu kama muziki sawa. Muziki ni kitu ambacho kinahitaji focus sana kwa mabosi zetu hawa, unaona, na ambapo watu wengi waga wanafeli na kudondoka sawa, ni pale unakuta kwa sasa hivi hapa kambini sawa, tunapofanya kazi zetu hizi unakuta mabosi wanakuwa wanabania sana kipato, umeshaona, yaani kugharamia video mpaka ikamilike ionekane kabisa hii chuma imekaa vizuri, unakuja kuta mnalumbana na bosi, ila anashindwa kutoka hela ya maana. Kwa hiyo hapo inakuwa na uzito kidogo, ndo kwa maana watu wengi huanguka kivile yani.
Yeah. Yani tuseme in short, mabosi gharama, mabosi wanashindwa kumanage watu wao.
Yeah.
Basi kwa ina noma. Wimbo wako wa kwanza ulianza ni kuandika lini? Wimbo wa kwanza kusema mimi nakaa na daftari naanza hivyo ni kupiga mistari.
Nyimbo yangu ya kwanza mimi kuandika kabisa,
Wa kwako mwenyewe sio kwenye kundi.
ndio yaani wimbo wangu wa kwanza mimi nimeanza kwanza kuandika 2015.
Wimbo wako mwenyewe. Ulikuwa unaitwaje wimbo?
Muziki wangu wa kwanza so ulikuwa unaitwa Mapenzi.
Wa mapenzi.
Yeah.
Ndio jina ya wimbo wa mapenzi au aje?
Yaani Mapenzi ndio ilikuwa jina la wimbo.
Jina wimbo ulikuwa unaitwa Mapenzi.
Yeah.
Huo wimbo hivyo ulienda nao studio au labda tu ulibaki tu kwenye daftari hivyo?
No, nilivyoandika so ukabidi ubaki kwenye daftari kutokana na nini, nilikuwa na zile mesali za zamani zile za kitoto kitoto hivi, ikabidi niweke pembeni.
Haitaji. Ndio ulikuwa ni wimbo wako wa kwanza wewe kuandika.
Yeah.
Sasa wimbo wako wa kwanza kuingia studio kusema Frank ndo yake ya kwanza ameingia, amevaa mazingira na ndo ameachia vocal. Ulikuwa ni wimbo gani?
Ngoma ya kwanza kabisa mimi kuingia studio nikaichangamkia, so najapostiwaga mpaka leo, ilikuwa inaitwa I Wish.
Ndio wimbo wako wa kwanza wewe mwenyewe binafsi kuingia nao studio.
Binafsi kabisa, ndio.
Sasa hivi na tuseme wimbo wako wa kwanza kwa kuingia nao kama kundi ya Best Music ulikuwa ni wimbo gani? Ambao vile mlioingia nao Best Music, tunataka tuingie, ulikuwa wimbo gani?
Ngoma kwanza kabisa Best Music tukaingia studio ilikuwa naitwa Siwezi.
Siwezi.
Yeah.
Hauwezi kufanya nini? Labda watu hivyo wangejua siwezi, hauwezi kufanya nini? Kwa tajiri hauwezi kwenda mbinguni, hauwezi kufanya nini? Hauwezi kufanya nini?
Yeah.
Huwezi kufanya nini? Huo wimbo ambao ulikuwa unaitwa Siwezi, huwezi kufanya nini? Ulikuwa unazungumzia nini hasa huo wimbo?
Amna, yani ilikuwa ni kama vile, yani kama vile tuna sema kama wewe una mtu wako sawa?
Mtu wangu. Demu huyo au
Yeah, mpenzi wako yani. Tuseme ni mke au mpenzi. Sawa. Upo naye kwenye mahusiano mengi nini, mmeshafanya vitu vingi sana. Alafu mwisho wa siku ikaja katokea mwanamke kafanyaje? Kajipoteza upande wako. Unaona?
Kisa nini? Kipato, mapigo yako au
Yeah, naweza nikasema ni kipato kwa maana wasichana wengi so kwa sasa hivi unaona huwa wanaangalia kipato cha mtu kipo vipi.
pochi?
Angalia pochi, je, imetuna au vipi? Kwanza unaweza ukaishi nao pochi kama limetuna, mkaishi fresh, ila wanapoona pochi limekauka hivi, wanakukacha.
Mazingira sio poa.
Lazima.
Oh, na ndo hapo nikaona acha na sisi tuimbe wimbo. Sasa nyie, wewe kama wewe kwenye huo wimbo wa Siwezi, idea kwanza ilitoka kwa nani ya kusema bana tutengeneze wimbo ambao unaoitwa Siwezi?
Ya kipindi hicho nikizani kwamba mimi nilikuwa bado sijawa na management, sawa. Pita pita zangu mshikaji fulani akaniona akaniambia, bana, mimi nishawahi kusikia kwamba uliwahi kuimba mziki fulani kwenye kundi fulani kabla sijaingia Best Music hapo. Sawa. Jamaa akaniambia kwamba mimi nilipenda na kama unaweza kwa sasa hivi twende basi tukakutana na wenzio uingie studio kama unaweza uka fight. Nikasema mimi naweza. Tukaenda, jamaa tukakutana mashikaji pale, tukafahamiana, mwisho wa siku tukaingia studio. Kwa hiyo idea mimi nilikuta idea tayari imeshakuwa mezani.
Kwa wewe hapo tu bana, sehemu yako hii huwa ikatoka hiyo,
Yeah. Baada ya hapo mimi nikasikia kitu, nikachangamkia kazi yangu, tukatoa.
piga mzigo.
Yeah.
Sasa umeshatuambia hapa ulikuwa kwanza kwenye kundi fulani kabla haujaingia kwenye Best Music. Hiyo hivyo ilikuwa ni kundi gani?
Hilo kundi tulikuwa tunajiita, nikikumbuka kama ilikuwa ni Big Fire.
Big Fire.
Yeah.
Ndio ambayo vile mloanza nayo kabla kwanza Best Music, wewe huyo.
Yeah.
Sasa nani ambaye vile aliyekuwa ni CEO wa hiyo kundi Big Fire?
Hatukuwa na CEO wala hatukuwa na bosi. Kwa hiyo mimi nilikuwa najikubali kivyangu, mwenzangu na yeye anajikubali kivyake, mwingine anajikubali kivyake. Kwa hiyo sote tukajielezea siku moja, bwana, sisi hatuna kiongozi, kila mtu ni kiongozi wa mwenzake. Kwa hiyo tujichange change, tukipata hichi tunaenda zetu studio tunaachia ngoma.
Best ndio Big Fire hiyo.
Yeah.
Big Fire yani hapo kama vile ni Kiingereza kidogo hapo. Kiswahili chake hapo labda tuende nacho vizuri, Big Fire.
Big Fire. Naweza kusema kama moto mkubwa.
Moto mkubwa.
Yeah.
Kwenye kabisa ulikuwa ni moto mkubwa.
Alikuwa ni moto kabisa, maana tulikuwa tunajikubali.
Sasa moto kama moto, lakini hivyo hatukusikiaga nani Big Fire kama vile Big Fire enzi hizo moto. Sasa huo moto hivyo na ulizima na nini kama vile Big Fire nyie, kama vile moto mkubwa ulizimwa na nini?
So
Labda nyie
kama nilivyokuelezea sawa, management.
management, yani in short mlikuwa hamna
Sisi tulikuwa tuna management, tulikuwa tunajimanage sisi wenyewe, sisi kwa sisi tunajipambania.
nyie wenyewe.
Yeah.
Mwisho wa siku mambo vile akaenda ndivyo sivyo, ikabidi kila mtu hivyo ajikatae.
Amna, so kila mtu yani kama vile mimi sawa, mimi kuja kuchukuliwa na bosi mwingine sawa, akaja ndugu yangu mwingine akachukuliwa, akaja mwingine akachukuliwa, mwingine naye akachukuliwa, kundi likawa limeisha.
Kundi kama vile limesambuka.
Yeah.
Kisha hapo hivyo wewe hivyo ndo kaingia kwenye Best Music.
Mimi ndo nikaenda kwenye Best Music.
Mpaka leo hivi upo kwenye kundi gani? Best Music au hivyo umeshajitafuta tena hivyo?
Mpaka sasa hivi bado nipo Best Music.
Na una miaka mingapi Best Music? Ulitoka ulisema tokea 2017.
Yeah.
Kwa hesabu za haraka haraka hapo hivyo na miaka mingapi kwenye Best Music? 2017 tuingia hadi 25. Hesabu za haraka hapo miaka mingapi?
Ni muda.
Muda aje sasa ndio piga hesabu sasa. Hesabu hizo kijana. 17 25. Piga sasa hesabu moja kwa moja. Miaka mingapi hapo Best Music?
Best Music tukija kuangalia kwanza kipindi kile mpaka sasa hivi 2007.
17 25. Kuna miaka mingapi hapo?
Sawa. Oh.
Jamani, Abedi TV cha nyumbani. Tuko na Star OG hapa hivi.
Unajua nini? Sawa.
17 25. Hawa ndo wale ambao vile walikuwa vile wanakaa backbench darasani.
Sisi yaani kama mimi sikusoma.
Ikifika ni muda wa nani?
Muda wa hesabu majamaa wanakacha. Tumewanasa. Hao ndio wale waliokuwa wanakimbia wale vile walimu wa nani wa hesabu.
Yeah. Sisi ndo wale ambao hatukusoma.
Mwalimu hapa ni wapi? Ndio hawa sasa. 17 25 hesabu hii.
Sisi ndo wale ambao hatukusoma sana.
Ndio nyie hawa.
Yeah, sisi ambao
Ila kuandika mziki mnaweza.
kitu kama hicho mwanangu, mbona kitu kidogo sana.
Na kupiga vile mahesabu ya boss, bani boss, yes, sijui tunatakiwa hivyo tuingie, yani hapo hivyo ni 50,000 hivyo. Mavazi unajua, yani hesabu zote za hela fresh kabisa, lakini miaka
Yeah.
Ah, hatimaye nimefurahi sana. Abedi Tv cha nyumbani. Hosti wako hapo ukiniona tu shughuli ipo. Bado tuko naye hapa. Jamaa amesema sasa hivi yupo Best Music na wana miaka 2017 mpaka sasa hivi. Tukirudi nyuma kwenye 2017, kundi nyingi sana zile hit. Kulikuwepo na Grand Music, kulikuwepo na True Music. Hizo kundi mbili kwa kulikuwepo na Tiger Music, wengi tu walihit. Ila Best Music bana tokea 2017 hatukuwasikia. Au shida ilikuwa nini tena management? Au vipi? Tokea 2017 kueleza mpaka hivi jina hatuelewi mazingira ilikuwaje.
Yeah, so yani kipindi hicho saa bosi alikuwa hapo vizuri kwa sababu alitutoa hapa akatupeleka mjini huko tukafanya kazi zetu sawa.
Kigoma. Niliwaonaga kule mnatamba tu nyie tu.
Yeah, mwisho wa siku so nani director ambaye tulikuwa tumeenda naye sawa, akaja akafelisha nini kutoa video, akadai kusema kwamba kamera zimekuja vibaya nini sijui zinasumbua mambo mengi sana, tukashindwa kuelewa.
Zix kama yeye.
Kwa hiyo tukasema kwa mzunguko wote huu ambao tumetembelea sisi kama sisi, kwa hiyo imekuwa ni kama zero.
Okay, yani kwa tuseme in short kitu ambacho kilichosababisha mpaka Best Music kwa kukwama kwa kuingia kwenye top fulani hivi, labda ni top 5 zenye kundi bora, yani director alichelewa vile ni kutoa kazi kwa muda ili kwamba watu waenjoy kazi zenu, si ndio? Kwa in short mtu ambaye aliyefelisha yale vile mazingira kutokuhiti sana direct Zix kwenye yupo analisikia hili.
Yeah. Yeah.
Oya Zix, wewe umefelisha watu wasihiti. Unajua ni yeye
Na?
Zix mwenyewe, si ndio mle kwa gani wewe?
Yeah, six mwenyewe.
Ah, kwa Zix ndio ambaye vile aliyefelishaga kazi ya Best Music na mkashindwa hivyo ni kuhit ile miaka na mpaka sasa hivi bado upo Best Music. Okay, bado tupo hapo, tuko na wewe.
Yeah.
Tulikuona ulikuwa na Dana kwenye kundi moja, mlikuwa na Bea kama Bea. Sasa hivi Bea hayupo tena kwenye kundi. Ilitokea lini? Yaani ilitokea nini mpaka Beatrice akawa vile amejikata? Na mwisho wa siku hapo tulimwona kwenye video alikuwa ni Vixen kwenye video ya Final Music. Ilikuwaje mpaka Bea kaondoka kwenye kundi ya Best Music?
Yeah, kwa hilo naweza nikadai kusema kwamba mpaka Bea aliamua kutoka sawa. Cha kwanza tulipokuwa mjini huko kufanya zile kazi, tulivyorudi sawa, Maza alisumbua sana.
Mazake na Bea huyo.
Yeah, alisumbua sana.
Shida nini sasa? Ilikuwa nini?
Ya, siwezi nikajua shida, ila alisumbua sana na kudai kusema kwamba hapendi mtoto wake aendelee na muziki wa kambini. So muziki wa kambini unaharibu watoto wa watu, sijui nini. Tukasema basi kwa sababu mama yako amekazania, maisha weka pembeni, tukaendelea mambo mengine.
Imeisha hiyo. Kwa ndo sababu ambayo iliyosababisha gani Bea wa kwao in short ndio ambao vile walio hivyo ni kumkataza kuendelea na muziki. Ila Diana mpaka sasa hivi yupo Best Music.
Yeah.
Na mko naye na mnachapa naye kazi.
Ndio.
Sasa hivi mmebaki watu wangapi kwenye kundi la Best Music?
Sasa hivi tumebaki watatu.
Watatu.
Yeah.
Wanani hao? Labda hivi tungejua majina maybe kesho hivyo na tukawatembelea na wao.
So kuna Clever Boy, Dogo Tiger na mimi hapa
Clever Boy, Tiger. Kwa hiyo Diana in short naye hayupo tena kwenye kundi.
kabisa.
Sababu ni ipi sasa mpaka Diana naye aondoke kwenye kundi?
Sababu ni nyingi sana zilizosababisha Diana akatoka.
Kama zipi labda hivi tungelijua, au labda hivyo mpunga mlikuwa vile mnambania mpunga. Ni nini sasa nyoka sasa?
Amna, so hivyo.
Nyoka sasa tukusome kijana.
So kilichosababisha Diana akakaa pembeni, cha kwanza sawa, Diana ni mtu ambaye alikuwa na mambo mengi sana kipekee pasipo kujuza wakubwa zake, sawa,
Ma connection zake mwenyewe.
ya mambo yake mwenyewe. Tukaja kuangalia bana, mkataba unakwambiaje? Mkataba unamaanisha hivi na hivi na hivi. Kuna unapopata kazi zako, unatakiwa kwanza kubwa zako waelewe ni kitu gani ambacho unakifanya wewe, ili kipindi ambacho utakacho kuja kudai kwamba eti oh, nipo busy na mambo fulani, ili tujue kama kweli kabisa alikuja kutoa ripoti ya sasa. Ikaendelea tabia kama na hiyo, kabidi sisi kama sisi sasa tumwambie bana, We kama vipi umejipata huko, sawa tu, tulia na huko ulipojipata. Labda hapo unapoishi wewe unaona kama vile ufanyeje, ufanikiwi. Hauwezi ukawa ni msanii ambaye wewe upo kila kona, yaani unakuwa upo huku, unakuwa upo huku, upo huku, upo huku, unakuwa sio poa.
Dana huyo
Yeah. Ikabidi na yeye tufanyeje, tumweke down.
ajikate down.
Yeah.
Kwa hivi kundi vile tu ni ya midume mitatu, njemba tatu
Kama kaa.
mpaka sasa hivi. Na tukiangalia video ya mwisho ya Best Music ni video ambayo nafikiri nikikumbuka vizuri ni wimbo ambao vile unaitwa Mtu Kazi, mlimba na Emoda.
Yes.
Sijui kama ndo ilikuwa ni video yenu ya mwisho kupanda kwenye channel au labda kuna video nyingine tofauti na
Nadhani ilikuwa ni ya mwisho kupanda kwenye channel, japo zile yeah.
ya mwisho. Yeah. Na sasa hivi ni miaka kutosha hiyo, kwa kama vile ni miaka mitatu hivi hapo nyuma. Mpaka sasa hivi bado mjaingia location. Mnafikiria wapi vijana?
So kama nilivyokuambia, saa management bado haijakaa poa.
Mjichange sasa, tofauti na management, mpo vile ni vijana watatu.
Yeah.
Tumeshaona audio kama vile mbili hivi za Best Music zipo kwenye channel yenu ya YouTube. Kwa hiyo nyie kwa kusema tuchangize hapa kwa miaka mitatu. Ha? 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000, kweli kabisa mnashindwa hivyo ni kushuti au labda na nyie nini vijana wakati mwingine katika maisha jiajiri kijana, sio unategemea tegemea bosi bosi. Waga watu wengi vile wanafeli. Kwa nini hivyo? Na sisi wenyewe tuangalie jinsi hapo vitu vya kujipiga piga, tunaweza hapo hivyo na tukapata chochote kitu kile na tukapiga, au kila mtu ameshakuwa busy vile na issue zake.
Ya, kutokana kwamba na uchumi wa bosi ulivyo kwa sasa hivi sawa. Ya, walio wengi nadhani kama vile wenzangu wanajikatia tamaa kusema tu kwamba wataweza kasonga mbele, ila kwa upande wangu mimi najipa moyo na nguvu na imani kabisa, bado na fight na itafikia hatua nitasikika.
Bado na fight. Ah, kwa tuseme sasa in short, kwa kunyooka kulingana na wewe hapo, wale wengine kama vile wamerudi nyuma, yaani tuseme nguzo ya Best Music sasa hivi ni Star OG, ndo nguzo kwa sasa.
Yeah. Yeah. Ndio kabisa, kama
Sasa labda tungelisema ni faida gani ambayo vile umeshaona kwenye tokea uingie Best Music, faida tu ambayo nilivyoingia Best Music kabisa nimepata kitu fulani, nimechangia hichi, nimetoka kwa hili, nilikuwa hivi, nimepanda hivi. Umeshaona faida gani tokea ulivyoingia Best Music?
faida za Best Music ambazo nilizipata, sawa. Faida nilizipata kipindi kile ambacho tunamenejiwa na bosi ambaye yuko wapi? Yupo Majuko.
Marekani.
Yeah. Faida nilizipata kusema kweli, nilipata faida sawa. Yeah. Maana kwa kipindi kile sawa, msanii kama msanii kwanza ilitakiwa unavaa vizuri sawa.
Bosi wa Marekani huyo?
Yeah.
Aha. Hapo hapo.
Kila kitu kinachotakiwa kuwa na msanii mimi nilikuwa nakipata sawa, Marekani.
Wa Marekani huyo.
So ilivyofikia hatua tulivyovurugana pale na bosi wa Marekani, vurugu nyingi sana, ikabidi sisi tutulie sawa, ila mwisho wa siku alikuja akatafuta akatuachia na vitendea kazi.
Na bosi wa Marekani. Bosi. Kama nini hiyo? Tendea kazi kwa leo au labda aliwachia matofali, tendea kazi.
Kazi kama umesema kazi yangu mimi ni mziki sawa, vitendea kazi vya mziki
Labda hivyo na alikuachia gitaa yote vile si ni kitendea kazi cha muziki.
ya yote poa. Alituachia studio yeah, alituachia studio na mpaka sasa hivi bado nafanya kazi.
Aliwachia studio.
Hicho naweza nikasema ni kitu kikubwa sana ambacho tufanyie yeah, ndio hiyo kabisa
Faida kubwa ya Best Music mlipata mpaka na studio kutoka kwa bosi wa Marekani.
yeah. Yeah.
Sasa vurugu zenu hivyo na zilianziaga wapi na bosi wa Marekani?
Vurugu zilitokana kwamba nini? Kutokuelewana sawa,
Huko huko hapo hapo kutokuelewana kiaje kwanza, yani mpaka mpishane tu makauli na bosi.
yaani
Vijana mnafaili sana.
kwamba nini sawa, kipindi kile tunaenda kufanya kazi haidai kwamba ametoa hela nyingi sana, na ni kweli alitoa pesa nyingi sana za video yeah.
Za video Kigoma huko.
Lakini alishia kupata video mbili tu sawa. Kwa hiyo hapo tulikuwa na changamoto kubwa sana ya kutokuelewana na bosi.
Ndio. Na bosi.
Kwa baada ya hapo ikabidi tutulie, Kwa tumetula. Sawa. Yeah. Kwa hiyo ndo kama na hiyo.
Na mwisho wa siku tena mkaja tena hivyo ni kupatana.
Tukaja kupatana kipindi
Kiaje sasa? Mapatano yalikujaje ili kwamba tena mwe tena pamoja? Mlianza aje? Mlimpiga ndumba au vipi?
hamna.
Mlipatana kwa njia gani kwamba tena mje tena mpatane na bosi?
So sisi kupatana na bosi, kwanza bosi kwanza ni mtu ambaye alikuwa na upendo na sisi. Yeah.
Akawatafuta tena
Alikuja kutafuta, alitoka Marekani akaja kutafuta sisi.
Afrika.
Yeah.
Sio jambo rahisi. Sasa bosi aliamua kutoka Marekani amekuja mpaka huku Afrika kuwatafuta nyie, na leo hivi na mnadai changamoto za kazi, kazi haziendelei, hamshuti kwa sababu management, mpaka bosi ametoka Marekani amekuja huku. Mnafikiria wapi kufanya naye kazi, au labda nyie na yeye bosi hampogo tena na yeye bosi mwenyewe wa Marekani ambaye vile mnamdai bosi wa Marekani?
Kwa sasa hivi hatupo naye kabisa.
Shida nini ili kwamba hivyo na msiwe naye tena kwa sasa,
Kipindi alipokuja alituacha kwenye mikono ya mtu mwingine sawa. Na tulibaki kwenye mikono ya mtu mwingine, ikabidi sasa sisi tumtegemee mtu mwingine yule yule tulibakizwa naye, tofauti na yeye.
tofauti na yeye wa Marekani? Kwa hiyo yeye ndo alikuja hapo hivyo tunakawakabidhi bana, kuanzia leo huyu ndiye mtu wenu, mimi imeisha hiyo.
No.
Imeaje sasa?
Alisema kwamba huyu hapa ndo msimamizi wenu na huyu hapa ndo atakaosimamia kwa kila jambo, yaani kila mtakalolihitaji mtamwambia huyu hapa, taarifa zitanifikia.
Ni yeye, taarifa zitamfikia.
Yeah.
Na leo hivi na mpo kimya, mmefeli, na bosi wa Marekani anasubiri taarifa kutoka huku kwetu Afrika. Taarifa hizo kweli kabisa zinamwendea au vipi? Maana ukimya unazidi, maana kama bila hivyo aliamua kutoka kule akaja huku. Hilo swala la nyewe kukaa kimya, bosi wa Marekani analizungumzia
Amna, so sijapata kuelewa mpaka sasa hivi, kwa maana baada ya hapo hatukuwahi kuongea naye tena kwa Marekani mpaka sasa hivi.
bosi wa Marekani mpaka sasa hivi miaka kama vile miwili mitatu hivi, shida nini?
Nikizani shida siwezi nikaelewa.
Hawezi vile ukaelewa shida.
Yeah.
Sasa na huyo mtu ambaye vile aliye ni kwa kabidhi nyie sasa hivi, na mnaendeleaje naye mpaka sasa hivi? Sponsor wenu hapa kambini kwa sasa hivi,
Mpaka sasa hivi tunaendelea kuachia audio.
audio no video,
Yeah. Video tunakaribia.
mnakaribia kuingia video kwa miaka mitatu.
Ndio.
Best Music wanaendelea hivyo hivyo, ni kujikusanyia ma audio, yani hivi mmeshajaza kibunda, yani season fulani hivi eh,
Yeah, ili kiasi kwamba siku tutasema kwamba tumeanza kazi, sawa.
na ndo mnaanza
Ndio tumeanza kabisa. Yaani tukisema tumelianzisha, tumelianzisha kabisa.
Best Music yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunakaa hivyo kwa kuwasubiri sasa, yani mkisema bani ndio tunaanza video, yani watu wajiandae, yani kombora kwa kombora, mapigo kwa mengine.
Yeah. Itakuwa ni kama kaa ni Best Music so.
Best Music. Tuseme nyie mpo fresh kwa sababu tukiangalia hata humu camp watu ambao vile tunaweza waweka kwenye mstari wa kwanza Best Music, kwa sababu kwanza nyie mna studio yenu ya kwenu peke yenu na mnalipia au mnapiga tu for free
Yaani tuna studio na tuna production ya shoot, cause kila kitu kipo pale cha bure yani.
cha bure? Aha, kwa hiyo nyie hapo tuseme kuto kuingia location sasa hivi ni uzembe wenu au labda mnazidi tu ni kujaza maoji,
Amna kutokuingia location ni kwamba gharama bado zinapangwa.
gharama bado zinapangwa kwa muda gani?
Yeah.
Maana hiyo hivyo studio yenyewe inakaa vile miaka 3 hivi, gharama bado zinapangwa kwa muda wa miaka 3, na hapa nyuma wewe mwenyewe vile na ulidai kama mpo kimya, shida ni nini? Management zinazuga na hapa tena hapa hivi nimesema gharama bado zinapangwa.
Yeah.
Hatujakuelewa hapo kijana, tueleweshe kwa nini hamjaingia directly kwenye video. Kama video ipo ya bure, audio ipo, ni muda wote ule tunapata zako hapo hivi tu ni kivesi unapiga mashuta wapo, kamera zipo, kila kitu kipo, lakini kwa miaka 3 Best Music mpo kimya, afu tena hapa nyuma hapa mnadai kuwa management inaboa. Inaboa kiaje? Aliyakuwa kila kitu kipo. Amueleweki vijana, shida nini?
Management inavyosema kwamba inaboa ni hapo kwenye gharama.
Gharama vile wagaramie nini?
Yeah.
Audio bure, video nini, agaramie nini? Labda kwako wewe unaona kitu kikubwa sana bosi agaramie.
So unajua Kuna mziki ambao unaweza kuhitaji mfanye kazi sehemu ambayo ina mazingira makali. Sawa.
Kama ya aje labda kwenda sijui ya Burundi, Rwanda, wapi Kongo, ndio nyinyi mnataka mazingira ya namna au
Yeah, kama na hivyo.
yani mpige video nje ya mji wetu.
Kama
Kwa hapo ndo bado kuna ugumu.
hapo ndo kuna ugumu.
Lakini sijui kama ile studio inafanya kazi tu ni kwa ajili ya Best Music au kuna kazi zingine ambazo zinazofanyika pale.
Inafanya kazi kwa kila mhusika ambaye anajua kuimba.
Aha. Kwa sasa wote vile wanaimba bure kisa ni wasanii au tu ni Best Music ndio ambayo vile inayoipiga bure, ila wengine wote wale vile tuna wanalipa.
Yaani kama pale sawa, Best Music ndo tunaimba bure.
Wengine wanalipa.
Wengine wote wanalipia.
Sasa kama studio ni ya kwenu kweli na wengine vile wanalipa kwa miaka 3, gharama gani hiyo ambayo mnayo tena hapo hivyo ni kuisubiri aliyakuwa huku nyuma huku studio yenyewe vile inawaingizia nyie pesa?
Kama nilivyokuambia, management ndio inasumbua.
Umeniambia nini? Management yaje?
Sawa.
Mna studio kijana, wengine wanaimba wanatoa hela na hiyo kazi ni ya kwenu nyie, inakuwaje mpaka mseme gharama bado kwa miaka 3 kweli kabisa, hela kila siku zinaingia kwenye akaunti yenu, maana studio ni ya kwenu vijana, kwa nini hamjaingia?
Ndio. Yeah.
Baadaye mnasema gharama gani hali ya kuwa huku studio yenu inawaingizia hela kijana? Hebu kwanza eleweka hapo, au labda hela sio za kwenu, kazi yenu vile tu ni kuimba tu basi, au vipi? Tuwekane wazi hapo.
Nadhani nimekuelezea mapema sana sawa.
Haujanielezea kuhusu ile swala
Nimekwambia kwamba sawa, tatizo ni management.
imefanyaje?
Sawa. Management
Wanabana hela zenu nyie kivipi?
inabania sana pesa. Yeah.
Sasa hela zenu wazibane tena kiaje? Inakaaje kiongozi?
Hapo ndo siwezi nikaelewa. Unajua, so mnaweza mkapewa kama jinsi tulivyopewa sisi studio pale, sawa. Tuliacha kwenye mikono ya nani?
Ya mtu mwingine.
Ya mtu mwingine, sawa. Kwa sisi tunatakiwa tumtegemee yule mtu mwingine tuliyobakizwa pale.
In short, sasa mumezulumiwa au
Yeah. Hamna.
hamna
Hajadhulumiwa kwa sababu kila kitu kipo kwenye mchakato.
mchakato wa miaka 3 no video, na huku hivi na mnadai gharama gharama, na kila siku hela zipo akaunti pale vile ya studio ipo inaingiza hela ya kwenu, baadaye unakuja unasema gharama management.
Yeah.
Kijana funguka, maybe mmeshapigwa cha uso.
Hamna bado.
Aya, mwenye B2 ameshaelewa wapi kwenye jamaa ameficha kitu. Kuna kitu ambacho kipo ndani ya moyo wake hataki tu ni kukitoa. Mwenye D2 hivyo ameshaelewa. Basi ina Abedi TV cha nyumbani tulikuwa na Frank hapa. Yes, kijana hapa hivi, labda tungelimuuliza ya kumalizia changamoto zako sasa unaonaje? Tokea jinsi ulivyoingia Best Music, unaona changamoto ziko wapi, zinayumbia wapi? Unasema hapa hivi bado pajakaa sawa.
Yaani changamoto zipo hapo kwenye management. Yeah.
Management tu. Ndio kwa wewe upo. Itokee leo hii hivi mtu vile anakuja anasema Frank, mimi hivi nataka hapo hivyo nikakuondoe kwenye hiyo nafasi, nitasimamia kazi zako kulingana na jinsi unavyozuga na wewe vile unacho kipaji, nitakutoa ili kwamba mimi nikusimamie. Wewe unafanyaje?
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu naweza nikaenda.
Unaenda na hapo hivyo na mali yenu hapo hivyo na mnamwachia mtu au vile tu na mnaondoka nayo.
Yaani kwa hilo saa. Kwa hilo sio kwamba eti nimetoka kiivo eti kwamba ndio pale siwezi nikafanya kazi.
Yaani kwenye kundi zote mbili hapo hivyo napiga Best Music na kule kwa mtandao atapiga.
Sawa. No, ya nielewe kwanza sawa. Ile pale si ni studio.
Ni studio ya Best Music.
Sawa. Imekuja kwa niaba ya Best Music.
Na wewe pale unapewa offer pale vile kuimba bure kisa upo kwenye Best Music. Imagine haupo tena kwenye Best Music. Hapo ndo kwenye mimi nipo hapo.
Hapo ndo naelezea sawa.
Ehe.
Kwa maana tunalitoa studio sawa. Tulioko kikao pale. Na studio ikasemekana kwamba studio ni ya huyu hapa, ni ya huyu, ni ya huyu.
Best Music lakini.
Ya Best Music.
Sawa.
Sawa. Na akasema kwamba nawachia studio ya kwenu. Sawa.
Ya kwenu nyinyi.
Ni ya kwenu Best Music. Unaona?
Amewachia studio.
Katuachia studio sawa. Kwa hiyo mimi pale hata kama nimepata bosi mwingine kuja kunichukua pale, sawa. Mimi pale sio kwamba eti ndo nimeisha kuimba pale. Nadhani mnanielewa. Sawa. Ngoma zangu mimi lazima tena nikaziachie pale.
Kwa bure.
Yeah.
Ili bado halijakaa fresh. Labda hapo hivyo ningelitaka hapo hivyo nieleweshwe vizuri. Iko hivi. Nyie mlikuwa na bosi Wa Best Music.
Yeah.
Ametoka Marekani, ameleta studio kwa ajili ya watu wa nani?
Best Music.
Best Music. Na wewe kama pale unapiga vocal kisa wewe hivyo ni mtu wa wapi?
Best Music.
Best Music. Imetokea sasa umehama kundi na pale vile wanajua huyu jamaa sio tena mtu wa Best Music, itakuwaje mpaka uendelee tu na kupiga zile kazi zako za bure hali ya kuwa wewe tena sio tena mtu wa Best Music, kama ililetwa kweli kwa ajili ya Best Music?
Kwa sababu Pasipo mimi, pasipo yule na yule mwingine, sawa.
Kwa sababu gani? Na yule mwingine
Yeah, yani wanapozungumzia wale wana Best Music sawa, ile chuma isingetoka kule ikashuka huko.
wenyewe Sawa. Sasa wewe sio tena miongoni mwa wale watu, umetoka. Hiyo ofa vipi? Inaendelea kweli?
Itaendelea
Kiaje na wewe sio tena mwana Best Music?
kwa sababu mimi ni mhusika kwenye vile vitu.
Muhusika aje? Wewe sasa hivi ni muhusika kisa gani? Upo pale kwenye Best Music. Sasa umehama kundi, maybe vile umeenda kwenye Tiger Music, unakuwaje tena muhusika wa hicho kitu hali ya kuwa wewe umetoka na ile imekuja ni kwa ajili tu ya Best Music peke yake, sio Tiger Music.
Yeah.
Umeshaenda Tiger Music.
Yeah. Nadhani hapo kama unanielewa sawa, unielewe.
Nimeshakuelewa kijana.
Ndiyo.
Oya, kama jinsi nilivyowaambia, wenye D mbili watakuwa tu wanaelewa kitu ambacho huyu jamaa kuna siri nzito ambayo ipo pale. Hajataka tu kuitoa vizuri. Ipo, ila wenye D mbili yule wameshaipata. Na ina Abedi Tv Jicho la Nyumbani. Tuko na jamaa hapa Frankie, unawaambiaje mashabiki wako ambao vile wanaokufuatilia na watazamaji wa Abedi TV Jicho la Nyumbani, unawaambiaje?
Mimi nachoomba mashabiki zidi kuniombea.
Wakuombee.
Yeah.
Lakini na wewe kwanza hapo unajiombea.
Na mimi bado najiombea pia.
Ah, sawa.
Na zidi kunipigania kwa kila jambo.
Wakupiganie wao.
Yeah.
Wakupiganie kiaje?
So tunapitia mengi sana muziki.
Nyie wasanii.
Sawa. Mengi tunapitia na tunajikaza. Mpaka sasa hivi sawa, ni mengi ambayo tunapigania. Kwa katika mapigano yangu hayo, naombeni sala zenu.
Wawepo na wao miongoni mwao.
Yeah.
Frankie, kama Frankie Star G.
Star G. Yeah.
Ah. Mwisho wa siku hapa hivi ulikuwa location umeshoot wimbo wa My Beautiful Girl, lakini bado hatujauona kwenye account YouTube mpaka sasa hivi. Umefikiria wapi kupost ile wimbo kijana?
So kuanzia kipindi kile mpaka sasa hivi tumefanya kazi ndio, mpaka ngoma haijapanda mtandaoni kwa sababu sawa, tuliofanya naye kazi alikuwa ni producer Mbale.
Mbale Beat.
Ya Mbale Beat ndo tumefanya naye kazi, lakini mwisho wa siku alizinguana na boss pale, sawa, ikabidi
Ajikatae.
ajikatae, na alipojikataa kuna baadhi ya data alitembea nazo, sawa, na data hizo chuma kama na ile ilikuwepo pale, kwa zilienda na yenyewe, ndio kwa maana mpaka sasa hivi muziki haujaenda hewani, sababu tulifanya kazi na Rafu.
Ah, bado hujapostia. Ah, kwa shida watu walienda shuti na Raf. Sasa na kitu ambacho kipo mle ndani ameenda sasa na zile details zake zile za kukamilisha mixing, na mpaka sasa hivi tunajua Mbale Beat tuko naye hapa kwenye huu mji wetu tayari.
Yeah.
Hivyo umeshaenda hivyo hapo hivyo ni kumtembelea na kumuulizia kuhusu mazingira, zile details kama zipo ni kwamba kamisho kazi yako.
Yeah, nimeshaongea naye, nimeambiwa kwamba nisubiri atanishtua, maana bado anazunguka mambo mengi.
Amesemaje? Lakini vipo hakika mwingi sana.
Yeah, vipo.
Kwa hiyo tunatarajia ni baada ya miezi kadhaa hapo huu wimbo tutaona upo hewani.
Ah, ni wiki chache tu.
Wiki chache tu wimbo napanda.
Yeah. Wewe ndio shangaa hata kesho kesho yake nikatoa challenge.
Ikawa vile imeisha.
Yeah.
Bana ya Abedi Vitu Nyumbani graphic usitako mpendo hapa hivi. Tulikuwa naye Frank. Hebu kama wewe vile ulikuwa hivyo haujajua, labda hivyo tu ningelikujuza kitu ambacho ulichokuwa hukijui. Bani video za jamaa mimi ndo ambaye ninaye zishoot graphic hapa host. Mimi ndo ambaye ninaye zishoot my Beautiful Girl nimeshoot na tumeshachia coming soon pamoja na ule wimbo wake wa Fake Love mimi ndo ambaye vile nimeshoot, na nyimbo zao nyingi tu za Best Music, hata wimbo wa kina Emoda mimi ndo ambaye nilioshoot graphic popote pale mimi napiga. Kijana wangu huyu hapa tunafanya naye kazi sana, ndio maana nilikuwa namuuliza hajanistua tuingie naye location, ndo ameshatoa ndugu zake vile na shida na matatizo, ila tu kama wewe ni mwenye D mbili umeshaelewa kitu ambacho kipo nyuma pazia jamaa, ambacho hataki tu nikukiacha wazi, labda hivyo ameona Akipasua hapa ngoma hapa hivi na akatubua jipu, maybe jamaa vile akawa vile mpira akaondolewa kwenye kazi, lakini imebaki siri siri moyoni, na wewe kama una di mbili umeelewa tu kipi ambacho jamaa anachokificha nyuma pazia yake. Tuko nasi hapa hivi, tukutane kwenye comment na tukutane kwenye vipindi vingine. Graphic stock mpira hapa nyuma kamera ipo mzee baba nani tena Shebdiki wakiongozana na mzee baba la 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 vi.
Abedi TV.